Salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma Muhammad ibn Abdullah, leo tumekusanyika mahala hapa ni kwa ajili ya mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad ibn Abdullah. Dakika nilizopewa ni 10. Tutajaribu kupita ndani ya hizo dakika katika kumwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, tunafahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitumwa katika umma huu kwa ajili ya kuja kusimamia haki na kutimiliza tabia iliyokuwa nzuri. Ni kama vile alivyosema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwamba nimetumwa katika ulimwengu huu ili kwa ajili nije kutekeleza au kutimiliza tabia iliyokuwa nzuri. Sote tunafahamu na sehemu aliyotumwa ambako kafika au kazaliwa, tunafahamu ilikuwa ni nchi ya Makka, na tunafahamu Makka kabla ya neno Islam, tunasema walikuwa ni watu wajinga, kwa maana si watu wenye kumfahamu Mwenyezi Mungu mmoja, si watu wenye kufahamu haki, walikuwa na miungu mingi sana. Lakini Mtume Muhammad alipokuja aliwaambia wote ya kwamba semeni la ilaha illa Allah mutafaulu, kwamba semeni hapana Mungu isipokuwa ni Mungu mmoja tu, mutafaulu. Na Mtume Muhammad alifanya kazi hiyo ndani ya nchi ya Maka takriban miaka 13. Sote tunafahamu miaka 3 kwake ilikuwa ni ngumu kwelikweli, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliweza kufanya kazi yake kwa ufasaha, akatumikia pale miaka 13. Baada yake yakafanyika aliyofanyika, ikamfanya aame kwa kuelekea katika nchi ya Madina, nako akafanya miaka 10, na baada ya miaka 10 akaweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo tutazungumzia, tuwe makini kwamba tuone kitu ambacho alicholipwa na watu baada yeye ameleta kizuri, lakini watu wamemlipa kilichokuwa kibaya. Sote tunafahamu kwamba masahaba zake walimuuliza, ewe Mtume, kazi uliyoifanya ya miaka 23 ya kutuambia hapana Mungu isipokuwa ni Mungu mmoja tu, sote tukaamini. Je, nini tukufanyie kwa haya ambayo uliotutendea? Umetutoa katika hali ya ujinga. Tulikuwa tunaua watoto zetu, tulikuwa tunafanya vitu visivyokuwa vizuri, tulikuwa tunaoa wale wake ambao wanaachwa na baba zetu, yote ukatutoa katika ujinga huo. Tukulipe nini Mtume? Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema kwa kuelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sote tunafahamu kwamba Mtume Muhammad azungumzi jambo la kisheria isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amemwambia aseme, kwa sababu tunasema ndani ya Qur'an, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, kwamba waambie wala msinilipe chochote isipokuwa kweni watu mnayopenda familia yangu. Tuweza sawa? Afu angalia malipo ambayo anayekuja kupewa kazi aliyoifanya miaka 23, alafu watu hao wanasubutu kumuuliza tukulipe nini? Mungu anamwambia waambie wasikupe pesa wala tende, isipokuwa kazi moja tu, kwamba wapende kizazi chako. Lakini suali, je, walikuwa ni watu wa kupenda kizazi chake? Je, walimwacha salama na akafa kwa sababu tu za kawaida kama wanavyokufa ndugu zetu, akaumwa kichwa kisha akafariki? Au aliuawa kwa maana kuchomwa kisu?
Au kupewa sumu au kwa namna yoyote ile ambayo inafahamika ya mauaji. Tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Imran sura ya 3 aya 144 kurasa ya 68, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, aya ilisomwa hata na ndugu yetu hapa katika Qur'ani ufunguzi, alisoma aya ikisema wama Muhammadu illa rasul, hakuwa Mtume Muhammad isipokuwa ni mjumbe tu. Kad khalat min qablihi rusul, kabla yake mitume mingi ilipita. Mungu anauliza afa imata, akafa tu kama wanavyokufa watu wengine, kaumwa kichwa kisha akafa, au kutila, au mukaenda kumuua, au akauawa kwa mapanga, kwa kisu au kwa sumu. Mungu akawauliza, mtarudi kwenye hali ambayo mtume aliwatoa, yani mutarudi katika ukafiri wenu? Hapa ndipo tutaingia moja kwa moja katika hii aya na kuona, je, Mtume Muhammad alikufa tu mata kwa neno la Mungu alivyosema mata, au ilikuwa kutila? Na kupitia aya hii tunathibitisha ya kwamba tunasema fahadhihi al-ayatul karima, kupitia aya hii tukufu, kad bayanat imkaniyati irtikabi jarimatu qatli fi haqqi rasuli al-akram, kwamba kupitia aya hii tunaona kwamba imebainisha wazi kwamba kuna uwezekano wa watu kuweza kupata uovu wa kufanya mauaji katika haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapo tukaona na vile vile tunakuta kupitia aya hii inatuonesha wazi, lakini ndani yake utakuta kwamba tunajaliwa watu kutengeneza maneno na kuonekana kwamba mtume aliumwa kichwa kama tunavyoelezwa na ndugu zetu wengine. Lakini kupitia aya hii inaonesha wazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna uhakika na kuna 100% ya Mtume Muhammad kuweza kufanyiwa mauaji hayo. Na hapa ikaonekana kwamba tadlili nasa an haqiqati mauti rasul, kwamba kukapelekea kuwaficha watu katika ukweli wa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapa ndio tutaona ndugu zangu, leo sote tunafahamu kwamba mbeleni kwetu baada ya mwezi huu wa Safar unakuja mwezi unaitwa Rabiul Awwal. Rabiul Awwal kwa maana mfungo 6. Ndani ya mwezi huo kuna mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutaambizana na tutaitana. Lakini kwa nini tujiulize swali tunapokaa na kusema mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tukaacha kusema kifo cha Mtume? Maana yake ndo haya maneno ambayo nasema hapa kwamba watu wanachokifanya ni kuficha ukweli wa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini aya hii iliyosomwa katika Surat Al-Imran aya 144 inaonesha wazi ya kwamba Mtume Muhammad kuna 100% ya kuweza kuuawa. Kwa hiyo ikizungumzwa mtume ameuawa si jambo geni, kwa sababu ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu alishaiona na akaweza kuibainisha. Kwa hivyo tutakachokifanya ya kwamba tutaangaliza hadithi ambazo zimepokewa, ambazo hadithi hizo zitakuwa zinaelezea kutokana na kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tuwe makini na tuangalie na tuzingatie, je, kifo cha mtume kilitokana na nini? Waqad jaat alahadith lituakidu hadhihi alhaqiqa, kwamba zimepokewa hadithi ambazo zinatilia mkazo katika ukweli wa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fabayanat, na hizo hadithi zikaweza kubainisha annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam qad ta'rada al-ightiyali akthar min marra. Sote tunafahamu kwamba Mtume Muhammad alishafanyiwa majaribio ya kutaka kuuliwa, sio zidi ya mara moja, ni mara nyingi sana, sote ni mashahidi. Tunatambua Mtume Muhammad walimtafuta kwa kumuua sio zidi ya mara moja, mara nyingi sana walimtafuta. Wa min akthar min jiha, na katika sura mbalimbali walikuwa wanamtafuta Mtume ili waweze kumuua. Nayo ilikuwa minal mushrikin, kwa wale washirikina, wa minal yahudi, na ilikuwa miongoni mwa Mayahudi, wa minal mutadhahirina bil islam aidan, na vile vile ilikuwa hata kwa wale ambao wenye kuudhihirisha Uislamu nao walikuwa wanamtafuta Mtume Muhammad katika kuweza kumfanyia mauaji. Lakini vile vile inawezekana tukasema bi anna alfiati almukhtalifa, kwamba makundi mengi vile vile yalikuwa kad taawanat ala dhalik, yalikuwa makundi hayo yakiwa yanasaidiana katika kuangalia namna gani tutaweza kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo baada an ra'at anna musalihuha taltaqi ala hadha al-amri, hawa watu waliweza kushikamana pamoja baada ya kuona wanachotaka washirikina, wanachotaka Mayahudi, wanachotaka na wale ambao wanajidhihirisha kuwa ni Waislamu, lengo lao ni moja, kwamba kumuua Mtume. Wakaona sasa tushirikiane. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, fabadhalul muhawala lahu, wakaweza kufanya majaribio au wakaweza kufanya nguvu zao katika kuweza kumuua Mtume Muhammad. Warubama fashalat marra au akthar, huenda kwamba walifeli katika mara moja au zaidi ya mara moja. Na sote tunaona kwamba hata Mtume kutoka Maka kwenda Madina alikoswakoswa na kuuawa, sote tunafahamu. Kwa hiyo ikasemwa ya kwamba walakinnahum istata'u fi nihayati almatafi an yasilu ila mubtaghahum, kwamba mwisho kabisa lengo lao likaweza kufanikiwa, mwisho kabisa, mwisho wakaweza kufanikiwa. Famata Rasulullah shahidan bisammi, Mtume Muhammad akaweza kufa akiwa shahidi kwa kuwekewa sumu. Hapa tuwe makini na tuzingatie, na wale wenye kuandika waandike vitabu ambavyo vitavyokuwa vinasemwa kuelezea historia ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunaona maruya min tahdidati Quraish li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi bid'i da'wa. Sote tunajua kipindi kile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyotumwa tu, tukaona kwamba Makuraishi dhidi ya vitimbi vyao kwa Mtume Muhammad tukaviona. Vile vile waaradhahum ala Abi Talib an yaktuluhu, wakabidi wafikishe kwa mzee anaitwa Abu Talib, wakaenda kumwambia ili ikiwezekana waweze kumchukua Mtume Muhammad wamuue. Alafu wa ayatuhu ba'dhu fatayanihim, wakamwambia, wakaenda kwa mzee Abu Talib kwamba tupatie Muhammad tumuue, kisha wewe tukupatie miongoni mwa watoto wetu. Haya yote tunafahamu kwamba walifanya hivyo, lakini matokeo yake wakaweza kushindwa katika nia zao. Maelezo hayo utayakuta katika kitabu kinachoitwa Sahihu min Sirati Nabii Al-A'zam katika juzu ya 8 ukurasa wa 40 utaenda kukuta maneno hayo mpaka ukurasa wa 50. Lakini vile vile tunaona katika hadithi nyingine ambayo iliweza kupokelewa katika kuweza kufanya majaribio hayo katika kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, laqad waradat riwayati muhawalatu ightiyali nabii sallallahu alaihi wa sallam biwasitati sammi inda sunna wa Shia, kwamba hadithi ambazo zimepokelewa katika kufanya majaribio kumuua Mtume Muhammad kwa kupitia sumu kwa masuni na kwa mashia, ala hadi sawa, yani katika upokezi wa sawasawa, Kwamba sunnatan wamepokea katika kuona Mtume Muhammad amefanyiwa mauaji kwa njia ya sumu, Masuni na Mashia wote wamepokea hivyo. Wahia, na jambo hilo tankasimu ila qismaini, jambo hili la kuonekana limepokelewa ya kwamba Mtume Muhammad amefanyiwa mauaji kwa kutumia sumu limepokewa katika njia mbili au katika makundi mawili. Akasema ahaduhuma yaqul, kundi moja linasema inna yahudiya, hakika Mayahudi dasati sami ila nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kundi la kwanza linasema Mayahudi ndio walimwekea sumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal akhar, na kundi la pili yaqul, linasema innahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam istushhida bisami ala yadi ba'dhu zawjate, kwamba Mtume Muhammad ameweza kufa kwa kuwekewa sumu kwa kupitia katika mkono wa baadhi ya wake zake. Kuna makundi mawili. Kundi la kwanza anasema Mtume ameuawa ndiyo kwa sumu, lakini kwa sumu iliyowekwa na nani? Na Mayahudi. Kundi la pili linasema ndiyo Mtume Muhammad amekufa kwa sumu, lakini sumu iliyowekwa na mmoja wa wake zake. Na hapa tunapokea hadithi kutoka kwa Mama Aisha radhiallahu anha, amesema an Aisha annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala fi mardhi, alisema katika ugonjwa wake, alladhi tufia fihi, ambao ugonjwa huo ulimpelekea kufa ndani yake. Alisema Mtume, inni ajidu alamu taami alladhi akaltuhu bi Khaybar. Mtume alisema hakika mimi napata machungu ya sumu katika chakula nilichokula katika sehemu ya Khaybar. Ndugu zangu, tuwe makini alafu tupime. Na hii Khaybar maana yake ndio sumu iliyowekwa na nani? Na Mayahudi. Kwa hiyo tukae na tuone kama hiyo sumu ambayo iliyowekwa na Mayahudi katika Khaybar. Kumbuka, kabla ya kifo cha Mtume miaka 3 baadaye, tuwe sawa sawa, eh? Kabla ya kifo cha Mtume miaka 3 baadaye ndiyo Mtume alikula chakula chenye sumu katika Khaybar. Lakini twende sawa sawa, twende pamoja haraka haraka inshallah. Baada ya hadithi hiyo ilipokewa na hadithi nyingine an Abi Huraira annahu, amesema hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hina futiha Khaybara, kipindi ilipofunguliwa hiyo Khaybar, uhudiyati lahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam shat, alipewa nyama ya mbuzi, fiha sam, ndani yake kukawa kuna sumu. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ijma'u man kana hahuna, kwamba nikusanyieni watu waliokuwa hapa. Twende sawa sawa, ili tuone hiyo sumu ni kweli kwa Mayahudi au ni mmoja wa wake zake. Sumu hii ambayo aliyokula kwa Mayahudi, baada ya miaka 3 ndio Mtume anakuja anafanyaje? Anauawa. Kwa hadithi hii ambayo ilipokea Mama Aisha radhiallahu anha, hadithi anayepokea Abu Huraira, sikiliza, sumu hiyo hiyo aliyokula Khaybar, Mtume alisema wakusanyike watu waliokuwa hapa. Baada ya hivyo akasema minal yahudi, miongoni mwa Mayahudi. Alafu akasema fajamau faqala lahum, wakakusanyika. Kisha Mtume akawaambia, akasemaje? Inni sailukum an shay, mimi nawauliza kutokana na kitu. Akasema ila anqala, maneno marefu alipita, lakini mpaka Mtume akasema, akawauliza ajaaltum fi hadhihi shata saman, kwamba nyinyi mmejalia sumu katika hii nyama ya mbuzi. Na hiyo ndio sumu ambayo inasema kundi la kwanza sumu aliwekewa na Mayahudi, na kundi la pili akasema sumu iliwekewa na mmoja wa wake wa Mtume Muhammad. Sumu hii ambayo aliwekewa na Mayahudi, baada ya miaka 3 Mtume anakufa. Lakini vile vile sumu hii hii Abu Huraira akapokea hadithi, anasema Mtume alisema wakusanyeni wote waliokuwa hapa miongoni mwa Mayahudi. Kisha wakajikusanya, Mtume akawaambia mmeweka sumu katika hii nyama? Qalu naam, wakasema ndiyo tumeweka sumu. Baada ya hapo Qala, akasema Mtume, fama hablukum ala hadha, kwamba mlikuwa mnataka nini? Mlikuwa mnamaanisha nini katika hili jambo mlilofanya? Kwa nini mmeweka sumu? Mlikuwa mnamaanisha nini? Qalu, wakasema aradna, tulikuwa sisi tunataka, in kunta kadhiban, kama we mtume ni muongo, anna stariha, basi itakuwa tumestarehe kupitia wewe. Kama ni muongo, maana yake utakufa na sisi tutakuwa tumeshafanyaje? Tumeshastarehe, hakuna tena uuzia. Lakini akaendelea kusema, akasema wa in kunta nabiyan, na kama wewe ni mtume, lam yadhuruka, kwamba sumu hiyo haiwezi kukuzuru. Na hiyo ndio sumu ya kundi la kwanza, alisema amewekewa sumu na nani? Mayahudi. Na sumu hii ndio imepokelewa na Abu Huraira. Mtume alisema kusanyikeni hapo. Je, mmeweka sumu kwenye mbuzi? Kwa nini mmeweka? Wale watu wanasema tulikuwa tunataka tukujue. Kama we ni muongo, maana yake tutakuwa tumeshafanyaje? Tumestarehe kupitia wewe. Na kama mkweli, maana yake utakuwa sumu hiyo haitakuzuru. Baada ya hapo, kwa hiyo ikaonekana sumu hiyo sasa sio sumu tena yenye kuweza kumzuru nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maneno haya yanapatikana katika kitabu kinachoitwa Al-Maghazi Lidhahabi safha 362, na vile vile angalia kitabu kinachoitwa Sunani Darimi juzu ya kwanza kurasa wa 33. Sasa tunaenda katika kundi la pili, na hapo tunamalizia maneno yangu. Kundi la pili linasema Mtume Muhammad amewekewa sumu kupitia mkono wa mmoja wa wake zake, na hiyo ndio sawa, kwa sababu kundi la kwanza tumeona sumu yenyewe tayari Mtume alishaijua na kashakula, kisha anawaambia mlikuwa mna lengo gani? Kwa nini mmeweka sumu? Lengo lenu nini? Na tumeona sumu ile Mtume haijamzuru. Kwa hiyo hapa tunapokea maneno an Imamu Sadiq alayhi salam, kutoka kwa Imam Sadiq juu yake amani, akasema anna al-Imamu al-Hasan, hakika Imamu Hasan alayhi salam, qala li ahli baiti, alisema kwa watu wa nyumba yake akiwaambia, inni amutu bisami. Imam Hasan anasema hakika mimi nitakufa na sumu kama mata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mimi nitakufa na sumu kama alivyokufa babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma dhakara, kisha akasema anna zaujatihi hiya allati tasammamahu, hakika ya mkewe ndiye ambaye atakemwekea nini? Sumu. Hapa tunaona Imam Hasan anataka kutuonesha kivitendo au kiishara kwamba yeye anasema mimi nitakufa na sumu kama alivyokufa nani? Babu yangu. Akasema innahu yuridu, Imam Hasan anataka al-isharatu ila hadha al-amri bidhati, kwamba Imam Hasan anataka kutoa ishara jambo hili kwa dhati. Akasema wa illa faqad yakfihi, na kinyume na kama ingekuwa sio nataka kutoa ishara ya kidhati, ilikuwa tu aseme ilikuwa inatosha ayakula inna mraati, ilikuwa aseme tu aseme kwamba hakika mke wangu taktuluni bisami, kwamba mke wangu ataniua kwa sumu. Ilikuwa hakuna kufanya mlango wa tashbih, mlango wa kufananisha kifo chake na kifo cha mtume. Ingalikuwa mtume hakufa na sumu kwa kupitia mkewe, basi ilikuwa Imam Hasan hakuna haja ya kusema kwamba mimi nitakufa na sumu kama alivyokufa nani? Babu yangu. Ilikuwa tu aseme mimi nitakufa kwa sumu kwa kupitia nani? Mke wangu. Lakini kusema kwake kwamba mimi nitakufa na sumu kama alivyokufa nani? Babu yangu, kisha ajeishia hapo akasema na sumu yenyewe aliyemwekea ni nani? Baadhi ya wake zake. Akasema kwamba walakinahu lam yaf'al dhalika, kwamba Imam Hasan hakuweza kusema kwamba nitakufa kwa sumu nitakekewa na mke wangu, bali akafananisha kifo chake na kifo cha nani? Cha babu yake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma yajri lahu bima jara li rasulillah, kile ambacho kitakachompitia yeye ni kama kile ambacho kilichopita kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alafu fakama anna zaujatai Hakika ya wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qad sammatahu, kwamba walimwekea sumu Mtume Muhammad. Fa inna zawjata al-Imamu al-Hasan saufa tadusu lahu sammi aidan, kama vile ambavyo wake wa Mtume wawili ambao waliomwekea sumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndivyo hivyo hivyo naye akasema na mimi nitawekewa sumu na mke wangu, na ndivyo ilivyokuwa. Imamu Hasan naye amekufa kwa kuwekewa sumu kupitia mkewe. Kwa hiyo katika hayo tunaona vile vile inasemwa ana Abdi Samad bin Bashir ana Abi Abdillah qal, kutoka kwa Imam Jaafar Sadiq amesema tena qal ataderuna mata nabii sallallahu alaihi wasallam au uqtil, je, mnajua nyinyi mtume amekufa au ameuawa? Akasema, namaliza inshallah. Akasema inna Allaha yaqul, hakika Mwenyezi Mungu anasema afa immata au kutila inqalabtum ala aqabikum faman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Imamu akasema fasamma qabla almauti, Mtume Muhammad aliwekewa sumu kabla ya kufa. Akasema innahuma sakatahu au sammatahu, hakika ya wake zake hao walimnywesha sumu au walimwekea sumu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya maneno yake kuambia watu miaka 23 kwamba semeni Mungu mmoja mtafaulu, lakini matokeo yake hawajaweza kumlipa kile kinachostahiki na baadaye yake kuweza kumwekea sumu. Ndugu zangu, huo ndio uliokuwa mwisho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sijawataja wale wake ambao walioweza kumwekea sumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na sitataja isipokuwa yule ambaye atakayetaka kufahamu ukweli zaidi na ni nani ambaye alihusika katika kumwekea sumu katika hao wake zake, kwani tunafahamu wako 9. Kwa hiyo anayetaka kufahamu atafata taratibu kwa kuweza kujifunza na kufahamu ukweli nani aliweza kunyanyua mkono wake na kuweka au la. Fuatilia vitabu nilivyovitaja, majina yao yatakuwa yameelezwa. Wa ila huna aktafu aqul qawla hadha, salamun alaykum wa rahmatullahi ta'ala.